Bwana, umewahi mapema kabisa kwenye uwanja huu. Nini unakitarajia sana kwenye mchezo wa leo?
Kwanza tathmini ya mchezo wa leo ni inaonyesha kwamba Yanga tuna hamu. Tuna hamu kwa sababu jana mwenzetu amepata matokeo ingawa kwa shida, lakini tuna hamu na hii mechi kwa sababu mechi iliyopita tulipata matokeo ambayo sio mazuri. Ingawa tulipata pointi 3, lakini matokeo hayakuwa mazuri kutokana na baadhi ya wachezaji wetu muhimu hawakuwepo kwenye ile mechi. Lakini baada ya mechi ile kupita, hii mechi ya leo tupo full squad. Kwa hiyo na imani matokeo yatakuwa mazuri, ndio maana nimewahi kufika uwanjani.
Bwana, baada ya Baleke jana kulipuka na goli moja kule akishinda upande wa usajili mpya wa Simba. Wakite kwenu huku Musonda bado hajafanya mambo. Anasema tayari kashaanza kupigwa gepu. Vipi leo unatamani Musonda aanze?
Natamani aanze, lakini siwezi kumpangia mwalimu kikosi chake, lakini na imani anaweza akaanza, but probably sina uhakika kwamba anaweza akaanza, maana chaguo la kocha anapenda sana kuanza na Kisinda na Moloko, lakini sijajua kocha ataamua nini katika siku ya leo, ila na imani mechi itaenda kuwa nzuri, na imani Musonda anaweza kaanza, lakini nadhani ataanzia bench bila shida. Lakini bado nakubali uwepo wake.
Bado nakubali uwepo wake.
Anakubali sana uwepo wake.
Ukimlinganisha na Baleke kwa mechi ulizotazama kati ya Musonda na Baleke, nani bora kwako?
Sijajua Baleke kwa sababu kaanzia ugenini, ila mechi ya kwanza tu Musonda alivyoanza, ingawa alianzia benchi, mikimbio yake, pass penetration na hata ile muscle endurance ilikuwa iko vizuri. Sasa sijajua kwa Baleke. Baleke sijamwangalia vizuri jana, ila pia labda ni quality ya uwanja labda wa Dodoma, ila bado mimi naona wa kawaida. Wa kawaida. Bado naona
Kwamba afui dafu kupewa Musonda na Baleke, unajua unachukua Musonda moja kwa moja.
actually hiyo ipo actually kabisa, yani hamna uongo. Mikimbio ya Musonda na mikimbio ya Baleke, bado Baleke hayuko vizuri kivile.
Shida ni mikimbio, shida ni kuscore.
Inategemea kwa sababu je, mchezaji ana vitu vingi, muscle endurance, kuna mikimbio, pass penetration, ukaaji wa mpira, anakaa nao kiasi gani. Kwa hiyo nime compare, ingawa ni mechi ya kwanza na pia kaanzia ugenini, lakini mimi naona bado mchezaji wangu yuko vizuri.
Wanasema katuma salamu kwa Mayele kwamba bwana nakuja ndo nimeanza hivi.
Angalia bwana, mechi ya ngapi? Ya 21. Wao wamecheza mechi ya 21 jana. Wamecheza mechi ya 21, sisi tunacheza leo mechi ya 21. Yeye ndo kaanza mechi ya 21 jana, ndo mechi yake ya kwanza. Mayele ana mechi 10, ana mechi 20 nyuma na ana magoli 15.
Anaweza kapiga ukame mechi zilizobaki.
Leo anapiga mbili Mayele. Mayele leo anapiga mbili na anatimiza magoli 17, uhakika kabisa. Na nakuhakikishia kama unanibishia, baada ya mechi nitafuta, nitakuwa niko nje pale mlango wa VIPB.
Nikutafute.
And baada ya mechi nitafuta, nitakuwa niko nje mlango wa VIPB, nitakusubiri.
Kwa mnataka kusema kwamba Mayele mshampa tayari kiatu bora sasa hivi.
Mayele mchezaji bora na mfungaji bora. Leo anapiga bao mbili, akishapiga bao mbili anakuwa na mabao 17. Akishakuwa na mabao 17, pia leo Diarra anatimiza clean sheet ya 12. Najua leo Ruvu Shooting hawezi kutufunga goli hata moja. Hawezi kutufunga goli hata moja.
Wanasema kikosi chote cha Ruvu Shooting kimerejea baada ya kutoka depo.
Mimi najua wale wana misiba miwili. Wana misiba miwili, kuna msiba wa mwaka jana na mwaka jana apata misiba miwili wale. Kwa kikosi chao bado hakijarecover vizuri. Lakini leo bwana mimi namtumia salamu tu Masau Bwire. Najua anakaa na simu 77 yule. Mara kidogo dogo ana lile kubwa kubwa, namtumia tu salamu Masau Bwire huko alipo, na interview yangu ataiona kupitia hizi channel mbili zinazonioji. Masau Bwire bwana, najua una stress nyingi za mawazo ya misiba ya wachezaji wako wawili wale, lakini mimi leo nina jambo na wewe. Saa moja nina jambo na Masau Bwire, nitamshughulikia kama alivyoshughulikia wenzake, ingawa huko pembeni wanatupiga vita wao, si kwamba nani magoli yetu ya wallet wao, si imekuwaje jana wametusema sana goli la EF lile kwamba tumenunua. Wao jana si goli lao ilikuwaje? Maana walichungulia goli lao jana waliliona.
Eh bwana.
Goli mtu karudishia, afu kipa akatema, mtu akapigwa bao. Kwa hiyo Masau Bwire ajiandae kisaikolojia, tunaye leo wananchi.
Mmemtangazia vita.
Tunamtangazia vita leo tunaye.
Afu uzuri mpo nyumbani.
Tupo nyumbani na mechi saa moja.
Paso.
Na mechi saa moja jioni kuna kihumidity fulani hivi. Unajua mechi za saa 10 na mechi za saa 1 ziko tofauti. Za saa 1 zina kibaridi fulani hivi. Amazing cha ndani kile ambacho kinaingia mpaka kwenye mifupa. Kwa hiyo Masau Bwire ajiandae, tunamtumia salamu. Aje saa 1 hiyo. Na jana nilikuwa napitia pitia kwenye tweet zao, yule group admin wao kuna kitu alikiandika.
Alisemaje bwana? Hebu onyeshe bwana.
Kuna kitu alikiandika hapa, ngoja nikuoneshe. Hawajiamini watoto hawa. Watoto bwana hawajiamini. Waliandika hivi. Ngoja bwana nikuoneshe. Kuna kidudu alikiandika hapa. Hichi hapa. Wameandika, Masau Bwire aliandika, SD group admin wao. TFF kama itawapendeza tunaomba Sisi Yanga tuwapangie, yani Ruvu Shooting wataka tupangie sisi kikosi. Maana mpira ni mchezo wa fair play, na wao watafanya kama ugomvi na sisi. Kwa hiyo wao wenyewe wajiamini. Wametweet jana, hii tweet jana nime screenshot.
Oh, naomba wapangie kikosi.
Wanataka wao watupangie kikosi. Maana sisi leo kwanza kuanzia mechi ya 20 hatuna mzaha na mtu.
Ni kupiga mwanzo mwisho.
Yaani tutawapiga kama ngoma. Sisi tunataka mechi 8 tu tushinde. Tukishashinda hizo mechi mbili, tukitoa sare, tukifungwa watajua wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunataka mechi 8. Leo ni yani imeoteshwa kabisa usiku ndoto za ajabu ajabu. Nimeota Masau Bwire anapigwa 3 kavu.
Nikajua za ajabu ajabu kwamba umeota amefungwa.
Asubutu.
Tatu kavu.
Masau Bwire. We kiko mbili anapiga Mayele, afu leo sasa Kennedy Musonda fundi engineer wa mpira anapiga bao moja.
Alafu mbili za Mayele. Anaanza. Bwana, shukrani sana.
Shukrani.